CD4 count, CD8 na vitu vingi wanaangalia, viral load na mambo chungu nzima wanaangalia. Lakini T.R.Msigwa, mtazamo wangu, na Waswahili wana msemo wao, mwiba ulipoingilia ndio unapotokea. Lakini katika nchi za Afrika, bahati nzuri nimetembea Afrika na hizi nchi za Afrika nazijua, na shukuru nchi nyingi wamenialika madaktari kwenda kuzungumza nao na kuona wanavyopima. Hichi ni kipimo kinacho, kwa mfano unaendesha gari, unataka kukata kulia au kushoto, maana yake utawasha indicator inayoashiria kuwa unakwenda kushoto au unakwenda kulia. Mwili wa mwanadamu kwa sayansi ya wenzetu ambao mimi sio muumini wa sayansi hiyo, mwili hutengeneza kinga au askari wanaokuja kupambana na kile kinachoingia mwilini. Kina kiwango. Waliotengeneza mashine ya CD4 waliweka kuna kama duara, kunakuwa kuna chupa unazipanga, unamimizia dawa, unaweka dawa. Ile mashine kazi yake inapiga picha kwenye damu, inapeleka kwenye kompyuta. Ile mashine inafanya kazi ya kutafsiri ule mwanga, inasema mwanga kiasi fulani kiasi fulani, kama vile zile sherehe za ndugu zetu hawa wakipiga yale mafataki, inatoka mwanga huo. Mashine kazi yake inafanya tathmini, itakwambia CD4 20, CD4 100, 200, 300 na kadhalika. Sasa kwanza damu inatakiwa kutoa ishara au mwili unatakiwa kutoa ishara kwa mtu huyu amevamiwa. Ndio umuhimu wa kipimo hichi. Sasa wanakwenda mbele zaidi kutazama kinga zinaomlinda mwanadamu ziko kiwango gani, zimepungua. Hiyo ni hatua muhimu. Wanakwenda kitu kingine tena au kipimo kingine tena kwenda kutizama kilichovamia katika mwili kiko kiasi gani, lakini wenyewe wakaandika kopi. Huwezi kuandika virus, huwezi, lakini wataalamu wakaandika kopi. Maana yake damu imekopi utaratibu ambao sio wenyewe, na utaratibu huo una madhara kadhaa kadhaa kadhaa. Sawa. Sasa mimi mwenyewe T.R.Msigwa, katika uchunguzi wangu niliona ili mtu awe salama, na nina ushahidi sio namna moja au mbili, mkubwa sana, lakini nitazungumza aina moja kwa mada hii ambayo ninaizungumza au ninaionyesha. Nitaizungumza kwa kuwa mmoja, aidha we na mkeo au na mpenzi wako au na rafiki yako au na ndugu yako au unaumwa, upo hospitali husika yoyote ile, inawezekana daktari husika au muhusika akakupima baina yako wewe na mwenza wako, mmoja akionekana na mistari miwili kama hii ya kwanza ya dada yangu huyu, ataambiwa bwana, wewe ni positive. Utaanza utaratibu kama kupima CD4, kama kupima viral load na mengineo yote. Ataanzishiwa dawa maarufu ya kufubaza. Siku hizi wanakiri kuwa ina madhara, lakini pambaneni na madhara hayo. Mtakiri kimoja baada ya kingine, twende taratibu tu, mtaelewa. Sasa mimi nikaona njia bora, ukisema ni antibody kwa maana au ni kusema ni memory, vyovyote utakavyosema, lakini bado muhusika akishaonekana na mistari miwili, maana yake mtu huyu ameambukizwa. Ili awe salama, mtu huyu aonekane na mstari mmoja. Akionekana na mstari mmoja, maana yake mtu huyu hajaambukizwa. Hatutocheki viral load, hatutocheki yale yote.